Kitu unachotaka kitokee. Narudia, linapokuja wazo baya kichwani mwako, tamka mambo makubwa unayotaka yatokee. Kama wewe ni mfanyabiashara na duka moja, afu unaona kama vile duka langu linakwenda kufilisika, sema Mungu, sasa hivi nakwenda kuwa na matawi mengine manne ya maduka. Kama kuna mahala unadaiwa, sema huyu mtu sijui atakuja kunidai. Tamka kwa kinywa chako, Mungu, nakwenda kupata pesa, nitalipa haya madeni na nitaanzisha biashara zingine. Tamka zaidi ya kile kinachokukabili, kinachokufanya hulali, kinachokufanya ubarikiwi. Na nataka nikwambie kitu kimoja, mtu aliyejaa mawazo magumu kichwani mwake, baraka haziingie nyumbani mwake. Mtu anayewaza mawazo mabaya, mawazo magumu yenye machozi, yenye maumivu, baraka haziingii mahala alipo. Hata kama unafanya biashara, ukishawaza magumu tu, wateja waji. Kama kulikuwa na kitu unauza, ukishawaza mambo magumu tu, kile kitu hakiuziki tena. Waangalie watu wanaouza viwanja afu wakiwa na shida, wakiwa wana mikopo, wakiwa wana kesi mahakamani, kile kitu hakiuziki. Kwa sababu gani? Badala ya kutamka neema juu ya kile kitu, anakwenda kukiuza akiwa analiona lile tatizo alilonalo kwamba linakwenda kutatuliwa.
Sema nabii wa Mungu.